Kwa majina mimi naitwa Odero Charles Odero. Ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kutoka kitongoji cha Olosiva, kata ya Olorien, jimbo la uchaguzi au jimbo letu la kichama Arumeru Magharibi, ndani ya mkoa wa Arusha na kanda yetu ya kaskazini. Kwa hiyo jioni ya leo nimefika hapa kama sehemu ya kuzungumza na umma wa wanachadema, wafuasi wa CHADEMA, viongozi wa CHADEMA na umma wa Watanzania na wasio Watanzania, kuzungumza nao azma yangu ya uwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, uwenyekiti wa taifa. Kama mnavyofahamu, tuko katika wakati wa mchakato wetu wa uchaguzi. Tangu mchakato huo utangazwe tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka jana, na mchakato umeendelea kwa mabaraza ya vijana tayari wamefanya uchaguzi, baraza la wazee wamefanya uchaguzi, na leo jana tulikuwa na uchaguzi wa baraza la wanawake ambalo uchaguzi wao umeendelea usiku kucha, na mpaka sasa hivi wako kwenye huo mchakato wa kumalizia ili matokeo yao yatangazwe. Na baada ya hapo tutakuwa na mchakato wa usaili wa wagombea tarehe 19, ambapo wagombea ujumbe wa kamati kuu pamoja na wale wanaogombea umakamu mwenyekiti wa bara Zanzibar na mwenyekiti wa taifa. Kwa hiyo huo ndio mchakato. Kwa hiyo nimefika hapa kuweza kuzungumza na, kama nilivyosema, umma huo wa wananchi wa Tanzania, wasio wa Tanzania, umma wa wafuasi wa CHADEMA na wanachama na viongozi wa CHADEMA kuhusu Odero ni nani na kwa nini Odero anataka kugombea nafasi hii. Sababu ya kwanza ambayo inanifanya hivyo ni kutimiza haki zangu zilizopo kwa mujibu wa katiba yetu ya CHADEMA, lakini vile vile haki zilizomo katika katiba ya nchi yetu. Kwa hiyo katiba zote hizi mbili, katiba ya nchi pamoja na katiba ya chama, inatoa haki hiyo. Kwa hiyo ni haki yangu kama mwanachama wa CHADEMA kugombea, lakini hiyo ni haki ambayo ninapata kutokana na katiba. Sasa ukiacha hizo haki, sasa kwa nini nafasi hii? Jambo la kwanza ni kusimamia kwa uweledi, kwa ubunifu, kwa hari, uchu mkubwa sana na wivu mkubwa madhumuni ya chama chetu, madhumuni ya kisiasa ambayo ni kushinda dola na kuletea wananchi maendeleo. Kwa hiyo uchu nilionao, maono, mbinu, mikakati ni kwa ajili ya kutimiza hilo, hayo madhumuni ya kisiasa ya chama chetu ili kushinda dola. Kwa hiyo nagombea kwa ajili ya kusimamia jambo hilo, kuongoza chama ambacho kinakwenda kuteka, kutua na kunyakua dola. Sasa ili uweze kuteka, kutua na kunyakua dola, unahitaji chama cha siasa kilicho imara. Kwa ndani hapo sasa, baada ya kusimamia hayo madhumuni, ili hayo madhumuni sasa yatimilike, nahitaji kuwa na chama bora, chama smart. Sasa ili uwe na chama smart unapaswa kufanya nini? Au indicators gani, vitu gani vinaweza kusababisha upime kwamba chama ni bora, chama ni smart? Manake ni mifumo ya hiyo chama jinsi ambavyo inajiendesha. Sasa kwenye mifumo yetu lazima tufanye maboresho na mageuzi katika mifumo yetu kuendana na wakati. Sababu chama chetu kimezaliwa mwaka 1993 kwa kusajiliwa rasmi. Wakati huo chama kimejitransform, kimekuwa katika maboresho, mageuzi mbalimbali. Alipoanza mwenyekiti wetu wa kwanza Edwin Mtei, akaja Bob Makani, amekuja Freeman Mbowe ambaye ameongoza mpaka sasa anamaliza muda wake. Tuna mageuzi mbalimbali yamefanyika, lakini mimi bado, kama ambavyo tunasema maendeleo yanahitaji hamu kila saa. Kwa bado maboresho ambayo ninaiona kwa maono yangu, ninaiona CHADEMA ya miaka 30 50, tunahitaji mjadala mkubwa wa kuwa na chama kuendana na wakati ulionao. Mfano, miaka yote tumekuwa na demokrasia ya kiuwakilishi kufanya chaguzi zetu, kwamba tunapomchagua mwenyekiti wa chama taifa, hawaji wanachama wote, hawashiriki kugombea, hawashiriki kupiga kura.
Ninaona mimi wakati umefika, kwa sababu ya falsafa yetu ya Chadema ya People's Power, nguvu ya umma, ninadhani ni wakati mwafaka kufanyia maboresho katiba yetu kuruhusu aina ya uchaguzi ambao utahusisha wanachama wetu. Tufanye uchaguzi kama tunavyochagua mwenyekiti, rais wa nchi. Wanachama wetu waandikishwe kwenye vituo vyao vya kupiga kura, maana yake kwenye matawi. Alafu tuwe na siku moja au tuwe na kampeni, midahalo ya wagombea, sababu naamini wagombea watafika kila kwenye matawi na kila jimbo, lakini walao tunaweza tukawa na mijadala mitatu au minne kwenye redio, vyombo mbalimbali vya habari, wanachama wetu wakasikiliza, wakauliza maswali, na tukawa na siku moja ya uchaguzi ambao uchaguzi huo utawahusu wanachama wetu wote. Na kwa kuanza, tunaweza tukaanza na tukafanya chaguzi katika njia kuu mbili, ya moja kwa moja hii ya manually na dijitali. Kwanza nina sababu mbalimbali za kunichagua mimi. Wanachadema wameonja uongozi wa Freeman Mbowe pamoja na Bwana Tundu Lissu, wameona, wamewapima, walikowafikisha, wanaona, na ni jambo jema na ni kuappreciate. Kiongozi mzuri ni yule anaye acknowledge na kuweza kukubali, na mimi binafsi kama mwanachama nakubali kazi njema ambazo Bwana Freeman pamoja na makamu wake Bwana Lissu wamefanya, ni kazi njema, lakini walikofika sasa tunahitaji tena mtu mpya. Kwa hiyo kwa nini wanichague mimi tarehe 21? Mimi ni mtu mpya, nina fikra mpya, maono mapya na uchu mpya wa kuweza kupambana kwa ajili ya kutoa dola, kunyakua dola. Kwa jambo la mimi ni mtu mpya nimesema, na vile vile bado nina sera na maono mapya nimesema juu ya mageuzi ndani ya chama ambayo ya kwenye eneo la uchaguzi, lakini eneo lingine ni eneo la kuwa na bodi ambayo inaratibu uchaguzi ambao kama ni tume ya uchaguzi, lakini maono ya kuwa na sehemu ya kushughulikia maadili na malalamiko ndani ya chama. Ninaona chama ambacho tunapaswa kuwa na mahakama ya kichama ambayo tofauti na sasa ambapo kama kwa mfano mtu ni mwenyekiti wa mkoa, mamlaka yake ya nidhamu inashughulikiwa na kanda, na kama mtu ni yupo kwenye kanda au kwenye wilaya hapa, mamlaka yake ni juu ngazi inayofuata. Sasa kwangu mimi ninaona kwamba ni namna ambavyo, yani kwa maboresho ninayofikiria itaboresha zaidi upatikanaji wa haki za watu. Unapokuwa na mahakama ya kichama, maana yake kwamba anayelalamika atafikisha malalamiko au mashtaka kwenye bodi au mahakama hiyo ya kichama. Pande zote zitaitwa, zitasikiliza, alafu bodi au mahakama ya kichama itaamua adhabu stahiki kulingana na mashtaka. Kwa hiyo ni maboresho ambayo ninaona hapo mbele, lakini ninazungumzia swala la ustawi wa wanachama. Taasisi yetu au chama chetu cha Chadema ni chama chenye watu wengi. Lazima watu wake waweze tuzingatie ustawi wao. Unazingatiaje ustawi wao? Tuna baraza la vijana ambalo kwa mwongozo kwenye katiba hii kuna mwongozo wa baraza la vijana. Mwongozo, sehemu mojawapo ya mwongozo wa vijana inasisitiza sana swala la ajira, ustawi wa vijana wetu. Kadhalika mwongozo wa baraza la wanawake linazungumza sana ustawi wa wanawake kwa maana ya ajira, mwongozo unawataka. Sasa ni kazi ya mwenyekiti mkuu wa chama wa taifa kusimamia, kuhakikisha kwamba mabaraza haya yanafanya kazi kadri ambavyo ya miongozo yao. Nataka tutengeneze ajira ndani ya chama, kwa sababu siasa bila uchumi ni sawa na debe tupu. Ukifanya siasa hakuna uchumi. Ukifanya siasa kwa ajili tu ya kusema kwamba tunashika dola, kama hamzungumzi habari ya uchumi, no. Mnakuwa na chama ambacho mtaishia kuwa na watu wanachama goigoi. Na wanachama goigoi mwisho wanaweza wakarubuniwa hata kwa 2000, 3000 wakapiga kura kwa washindani wetu. Kwa tunaona moja ya mipango yangu, maono yangu ni kuwa na chama ambacho kitakuwa na uchumi. Uchumi kwenye mabaraza yetu. Fikiria mkoa kama wa Ilala wa kichama, mkoa kama wa Kinondoni wa kichama. Unafikiri ni vijana wangapi wako katika mkoa wa Ilala Mkoa wetu wa kichama wako wengi. Je, wame be mobilized, wamekusanywa pamoja na hiyo ili kutumia hiyo nguvu yao ya pamoja? Kwa hiyo ninaona chama ambacho tuna uwezo kufanya mambo makubwa hata kabla hatujaingia madarakani, na tunaweza tukafanya makubwa baada ya kuingia madarakani, kwa sababu hata tukiingia madarakani chama cha Chadema kitabaki kuwa chama na serikali ambayo iko imetokana na Chadema itabaki kuwa serikali, kwa sababu vile vile hatupendi kuongoza kuwa na chama ambacho kitakuwa kinatekeleza kitu kinachoitwa chama kushika hatamu kama ilivyo sasa kwa CCM, kwamba chama kinakuwa juu ya serikali. Tunataka tuone chama ambacho hata tukiingia madarakani chama kitabaki kuwa chama na mambo yake, na serikali itabaki kuwa huru. Na hata sisi tunatarajia moja ya maboresho ambayo tunafikiria ni kutenganisha kabisa chama na serikali baadaye tu, hata tukishinda, kwamba rais wetu ambaye anatokana na Chadema asiwe sehemu ya maamuzi ya chama. Chama kibaki kuwa chama ili kuweza kumsimamia huyo mtu. Tusiwe kama sasa hivi ambapo kwa mfano kwa Chama cha Mapinduzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Suluhu Hassan ni mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo ni lini unaona kwamba lini utatenganisha kofia hizo mbili? Mara ngapi tumeshuhudia Chama cha Mapinduzi kikifanya vikao vya kamati kuu kwenye majengo ya umma, Ikulu. Ikulu ni majengo ya umma, ni ofisi ya umma. Haipaswi kabisa Rais Samia kuongoza vikao vya kamati kuu ndani ya ofisi ya umma. Ni matumizi mabaya. Sasa hayo yote lazima uwe na chama ambacho mmekiandaa. Lazima uandae chama ambacho viongozi wake watajua, watakuwa na mipaka kwamba bwana, mali hizi ni za chama, mali hizi ni za umma, za umma. Kwa hiyo kiongozi wetu ukipewa gari kwa mfano, tunaandaa watu ambao watajua kwamba gari la umma mwisho wake ni matumizi ya ofisi. Kwa gari la umma upaswi kwenda nalo kwenye msiba unless otherwise msiba huo unahusu labda mfanyakazi. Gari la umma huwezi kwenda nalo baa. Gari la umma huwezi kwenda nalo msibani. Gari la umma huwezi kwenda nalo kwenye send off. Gari la umma huwezi kwenda nalo kwenye harusi, kwa maana ya shughuli binafsi. Lazima tuandae chama katika mazingira hayo. Kwa hiyo maeneo ya mafunzo ni muhimu sana kwa viongozi wetu na wafuasi wetu wa chama. Maeneo ya uchumi ni muhimu sana. Vijana wetu tunataka kujenga chama ambacho talk of the party inakuwa kwenye people centered, lakini economic center. Yaani watu wafikiri uchumi. Kwanza niseme tarehe 21 tunakwenda kufanya uchaguzi, na ninaiona Chadema iliyo imara zaidi kama, yani naiona Chadema mpya. Naiona Chadema mpya chini ya Odero akishinda, naiona Chadema mpya chini ya Odero, na ninaiona Chadema mpya chini ya Odero, kwa kuwa nimesema tangu mwanzo, Odero ni mtu mpya, ana maono mapya, ana nguvu mpya na ana uchu wa kuweza kuamua hatima njema ya chama hiki. Kwa hiyo ninaiona Chadema itakuwa chama bora zaidi na sio tena kama ambao tumezoea kwamba chama cha upinzani. Naiona Chadema ambayo itakuwa chama smart, chama bora na chama ambacho kinakwenda kuongoza dola ili kuletea wananchi maendeleo. Chama ambacho kabla hata kama hatujashika dola, tutakuwa ni chama ambacho kina uwezo wa kuisimamia serikali iliyopo ili kuwaletea wananchi maendeleo. Tumechoka kwa miaka 63. Leo miaka 63 ajira ni tatizo kwenye nchi ambayo ina rasilimali lukuki. Tumechoka kuona vijana wetu, tumechoka kuona mama zetu wanakwenda kujifungua, wanaleta watu duniani, wanadaiwa hela. Tumechoka kuona watu wetu wanakula miguu ya kuku, utumbo wa kuku, vichwa vya kuku kwenye nchi ambayo tuna ardhi njema, tuna mifugo, tuna maji na kila rasilimali lukuki, lakini vyote hivyo havisaidii watu kwa sababu ya uongozi mbovu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa tunakwenda kujenga chama ambacho kitakuwa chama bora na ambacho kitazaa serikali iliyo imara, serikali ambayo inaangalia maisha ya watu.